Niambie mimi, kuna kauli ambazo unakuta kwamba mitaani huwa zinazungumza. Nyinyi ni wasanii ambao huenda kawa ni wa generation hii mpya sasa hivi, lakini kuna wasanii ambao walikuwepo, kimfano wakina Kanumba ambao wameondoka sasa hivi hawapo, na nimekusikia hapa umemtaja. Unasikiaje, yani unazungumziaje watu wanavyozungumza kimfano kwa tasnia yenu ya filamu sasa hivi ilivyofikia? Kuna watu wanasema kwamba Kanumba angekuwepo hii industry ingekuwa mbali zaidi ya hapa ambako ilipokuwepo. Natamani kusikia kutoka kwake, unazungumziaje kauli kama hizi ambazo huwa zinazungumzwa na
Hata mimi naweza nikasema huenda angekuwepo tungekuwa mbali zaidi, kwa sababu Kanumba nadhani ni msanii wa kwanza kupasua anga kutupeleka nje. Kwa hiyo kwa upande wake yeye alikuwa tayari ameshakuwa na matawi mengi ya nje. Kwa hiyo na imani light kama angekuwepo tungekuwa mbali zaidi, huenda saizi hata kazi zetu nyingi zingekuwa Netflix, inawezekana. Lakini pia hao waliokuwepo sio kwamba hawawezi au sio kwamba hawawezi kufikia huko. Sasa hivi tunaona kazi nyingi sana zimekuwa Netflix, tunaziona. Tunaona maproducer wengi sana wanafanya kazi na wasanii kutoka nje na ni wakubwa. Kwa hiyo mimi na imani kila kitu ni hatua. Kila kitu kinaenda kwa stage, itafika hatua kazi zetu zitaenda mbali zaidi na zaidi.
Na nadhani kwa nini kinakwamisha? Kwa sababu Kanumba wakati anavuka mipaka kutoka Tanzania kwenda nje ilikuwa ina mvuto, inavutia watu zaidi, watu wanakaa attention. Kanumba ametoa movie, ametoa na Nigeria, ametoa na nani, watu wanakaa attention kutaka kufuatilia hiyo movie. Lakini sasa hivi imekuwa kama ni kitu ambacho kimepooza. Hata ukisikia Netflix sio ametoa movie fulani, yani watu inakuwa kama hakuna ule mwasho mwasho zaidi. Natamani kujua unadhani ni kwa nini kinachokwamisha kwamba isiwe kama vile Kanumba alivyokuwa anafanya.
Hakuna kitu kinachokwamisha kwa sababu kuna kazi zetu nyingi ziko Netflix na zinapendwa na zinaenda. Yaani unajua mwisho wa siku kila kitu kinaenda na muda. Ule ulikuwa ni muda wa Kanumba, sasa hivi utakuwa ni muda wa mtu mwingine. Lakini kazi zetu zinaenda na zinapendwa na zinaangaliwa sana.
Unafanya vizuri, tunakuona sasa hivi. Mipango yako ni ipi zaidi tukuone ukifika labda mbali zaidi kuliko labda hawa waliokuwepo, kuivusha hii tasnia kwamba tuionekane kwamba ina nguvu zaidi?
Kwa upande wangu na wish sana, natamani sana na nadhani inshallah nitaenda mbali. Siwezi kumsemea mtu mwingine, ila kwa upande wangu inshallah nitaenda mbali.
Kila laheri. Asante sana.
Amina.